Na udaku ya kitu imefanyika hapa kwetu. Yeah. Mdosi wangu ametoka, lakini lazima mimi nimwambie nyinyi story kabla afike. Basi. Sasa unaona a few weeks ago Madam Changu alireceive simu, phone call. Akamwambiwa ati hello madam, sisi tunakupigia kutoka kwa kampuni fulani na tuliona ulikuwa unacheza game fulani hapo ya kuwin. Basi. Madam akasema ni mimi nilicheza hiyo game. Akamwambia yeye, tumeangalia kwa list na tumeona basi ni wewe ndio umekuwa nini? Umekuwa mshindi wetu. Eh? Madam akasema, oh, juu nilicheza tu mara mbili, kwani nimeshinda? Akasema, madam hujashinda tu, umeshinda 5 million shillings. Ai! Ai! Madam, ai! Madam akaruka hapo akamwambia, mimi Adhiambo, tumepata pesa. Hata ni kama wewe pia utapata kuongezewa mshahara. Akasema, bas madam, hapo sasa umesema the thing. Hapo hapo tu ndo ushikilie. Wacha sasa nipatie wewe story venye palienda. Kidogo kidogo hao watu wameshasema, sasa madam, tumeona ni kama hauna account na sisi. Itabidi umefungua account. Na lazima ukifungua account lazima udeposit 10,000. Bas. Madam akasema, ah, kama ni kudeposit wacha hiyo mimi nitafanya. Akatumia details akadeposit 10,000. Sasa si tunangoja pesa. Kidogo kidogo hao watu tena wapiga simu wanasema sasa itabidi tuko na waliita nini? Waliita technicalities. Wako na technicalities ya mtandao. Kwa hiyo itabidi madam atume 2000 ya airtime. Madam akasema, madam akaanza kuchicha. Akasema, yawa, 2000 yote. Mbona msikate hiyo pesa kwa hiyo 5 million alafu mtanipatia balance? Akasema, madam hapana. Hii haiwaki hivi. Sisi kama imeandikwa kwa check 5 million, lazima tukuletee wewe 5 million. Hii pesa ya juu yenye sasa tunaambia wewe utumie, tutaletea wewe cash plus interest. Okay? Unaelewa? Aye, sawa. Wakasema sawa sawa. Madam kidogo kidogo si akatuma hiyo 2000. Haya basi. Sasa amekaa kitu kama one day then wana call. Wakasema madam, sasa ni kama hii bado mtandao yetu ni kama iko na shida shida kidogo. Ya hii mambo ya transaction na kia account nini nini. Sasa itabidi umefanya nini? Itabidi umetuma 20,000. Itabidi umetuma 20,000 ya kufanya mambo na transaction, mambo na nini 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 nini. Yeah. Aya, kamwambia na nikituma hii 20,000 hapo ndio mwisho. Wakamwambia madam, hata usijali, sisi tukikuja na hiyo 5 million venye sisi tumeliambia wewe mapema, tukikuja na hiyo 5 million tutakupatia 5 million plus ile pesa yote yenye umetupatia plus 20% interest bas ya hiyo pesa ambayo umetupatia juu. Madam akisikiza akisema tho yawa, hata mimi wamenionekania. Bas nikaambia madam, madam usitume hii pesa jamani, hawa watu hapana. Kama umewin, mbona wewe ndio tena unawatumia pesa? Na hii ni kampuni kubwa yenye inapatia watu millions. Akamwambia hapana, labda hizo ndio rules and regulation. Nikasema another ambayo mimi najua nini, wacha mimi nifunge mdomo changu, ndipo nitapata nini, nitapata muongezeko wa mshahara. So hawa watu after kusi, madam akaenda akatafuta 20,000 akalipa, akapatia hawa watu 20,000. Kidogo tu the following day asubuhi mapema wakapigia madam akamwambia madam, madam, sasa wewe umefuata sheria zote ambayo tuko nayo. Sasa fanya hivi, Saturday tunakuja hapo na watu wa TV station wakupiga picha, wapige video, wapige kila kitu, wakuonyesha unataka kuonekana kwa TV na kwa gazeti. Madam kusikia hivyo akaenda akachukua loan. Akaenda akachukua tu loan ya thousand and thousands. Akanunua kiti, sufuria, ojiko, okombe, sahani, nini, kila kitu mpya. Kila kitu alinunua mpya. Zile zenye tulikuwa nazo zote, kapelekwa dala. Zote dala. Sasa ni mpya mpya mpya. Fundi wameitwa, wameweka weka nini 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 kwa ukuta, kiang'oa nini. Yani wanasemanga within a snap nyumba imechange. Kila kitu ni mpya mpya. Nikauliza madam, kwani kuna nini? Madam akasema, he, mimi kama watu wa TV station wanakuja hapa kwa nyumba yangu, mimi sitaki kuonekana kama nimechakara chakara. Ah ah. Wacha nikae kama hiyo 5 million nilikuwa naingojea. Yani imenikubali tayari. Basi. Sasa si madam ametuambia sasa kama hiyo Saturday kutakuwa na wageni very important. Sasa nakwambia tulipika.
Yawa, an pok atedo kamano kendo. Tulipika na tent, watu walialikwa. Watu wamesikia watu na TV station, kila mtu amekuja. Basi wacha sasa mimi nimwambie wewe story venye palienda. Madam akapigia watu walisema watakuwa wamefika hapo by saa 4 asubuhi. Ndio wafanye hii kitu yote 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 by saa 8 hivi wameshaenda. Bas. So tumekaa, tumengoja saa 4, saa 4:30. Madam akasema wacha nipigie hao watu simu nijue wako wapi. Wakashika wamba, madam ngoja, sisi tuko kwa njia, tuko kwa njia, we ngojea tu, ngojea tu. Na kwambia tulingoja. Saa 8 imefika, ile time yenye wanafaa kuwa wanatoka wanaenda home. Wanapigiwa simu ati oh mteja. Oh mteja. Madam akasema labda kuna kitu ilifanyika emergency ikabidi wameenda kushoot. Tukasema wacha tungoje mpaka kitu saa 3:30. Kufika 3:30 madam akapiga simu akaambiwa sorry, hii namba unayopiga haitumiki kwa sasa. Tumengoja hao watu mpaka saa hii. Simu yao haijawashwa. Kwa hivyo watu mukae rada. Huwezi jua ni nani anasema ukweli, nani anakaa anasema uongo. Kama ni watu wa kampuni wanakupigia, watakupigia na wajitambulishe na hawatakuuliza maswali maswali, ama wakuambie wewe oh toa pesa, oh nini nini nini. Sasa ona madam amepoteza hiyo pesa yote, amebaki na loan na mimi pia sijapata mshahara muongezeko. Unaona? Kwa hivyo watu wakae tu rada. Kuwini ni mzuri lakini watu wakae rada. Angalia gani ni genuine, gani si genuine. Lakini mimi nimehurumia madam. Hiyo pesa tungekula. Madam amefika. Nakuja madam.